Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, we are back, we are back. Ehe, mambo inazidi kuwa safi tena kabisa. Mtu wangu kama huja subscribe pale, naomba tu subscribe pale tufike 1000, itakuwa safi tena sana kabisa. Anyway, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda kabisa. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Eddie anaingia kwenye restaurant fulani pale. Kuingia pale akapata yule receptionist pale, akamwambia mazee, nahitaji nyumba ya kupumzika kidogo. So akamwambia unataka kupumzika kwa muda gani? Akasema anapumzika tu mpaka 6 jioni alafu achomoke. So yule akamwambia ya ni 2,000 tu na 500. Akasema ni sawa. So akachukua pale akamwambia nisaidie na ID yako. So akampatia ID pia pale, akaandika information pale, akampatia receipt pia, akampatia nini, akampatia ufunguo, akamwambia room fulani fulani pale ndio upumzike. Na pia akamkumbusha akamwambia usisahau kwamba utakuja kuniamsha ikifika 6. Huyo pia akamwambia ni sawa. So akaenda pale kwa room, kutoka pale na kupeleka pale kwa Jojo na nani, Jojo alikuwa anatembea pale kidogo kidogo, tunamuona Val anamfuata pale kidogo, akamwambia Val ni aje, jana nilikuwa nimekuja. Val akaambia Jojo, jana nilikuwa nimekuja kwenyu but huku kwa, akamwambia oh, jana tulikuwa tumeenda bash fulani pale, Maka alikuwa ametualika, so ndio manake. Akasema oh, jana nilikuwa nimekuja kuangalia, but ni sawa. Sasa akamuuliza lakini nilikuwa nataka kukuuliza kitu. Ya, akamwambia kitu gani? Akamwambia mazee, kuna vile niko love. Akamuuliza in love na nini? Akamwambia niko love sana na Jojo. Akamwambia okay, in love na Jojo, kitu mimi najua mazee, love inakuanga two way traffic. Juu mimi najua yeye sidhani kama anakupenda. Akamwambia what? Mimi nafikiria ngo unanijali na nafikiria ngo utaniambia vizuri. So huyo ni Val ananiambia Jojo, nilifikiri utaniambia poa, utaniadvise vizuri kama beshte yangu. Wewe ndio unaniambia hivyo. Akasema si kwa ubaya, usinichukulie kwa ubaya. Ya mimi usinichukulie kwa ubaya hata kidogo. Nimekuwa tu nasema tu na pole kama nimekukosea. Akasema hapana, mi kuna vile nakuanga idhaa yake, nampenda nini. Akaambia okay. So akamwambia okay, so Val akaambia Jojo, maze unaweza nitetea kwake, uniuzie sera kwake maze, unitetee kwake, kuna vile mimi unamdai, huwa namtaka nini vitu kama hizo. Akamwambia kukuuzia sera aje? Akamwambia wewe unajua Jojo nani Jayden anakuanga beshte yako na anakuanga anakuaminia, so ukiniuzia sera pale inaweza kuwa fiti sana. So yeye akamwambia anyway, unajua mimi nakushangaa sana, nakushangaa sana. Akamwambia kwa nini? Unakumbuka siku moja tulikuwa pale kwa shop ya kina Jayden? Akamwambia ya, unakumbuka kusema ameniangalia sana? Ya, akasema nilikuwa tu nakupima nione kama uko na feelings na yeye. Nilikuwa nataka tu kujua kama uko na feelings na yeye. Akamwambia okay. Akasema ni sawa basi. So kidogo nani akamwambia, so unasema utaniorganize ama uko na feelings na yeye pia? Na pia last ukaniambia Jayden si type yako, so pia uliniambia hivyo. So nilikuwa nataka tu kujua nisikue pia nataka demu ya beshte yangu. Ni kama uko na feeling na yeye, ni back off at least. Akamwambia mbona back off? Kwa sababu siwezi taka ati wewe unamkatia alafu tena mimi naingilia hiyo story. Hiyo story siwezi taka. So wakaendelea kutembea pale. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale yule dem wa nani yuko wa Eddie pale kwa restaurant. Kumbuka ile deal alikuwa amepanga ya kufanya nini? Ya kujifanya anaenda usi ati afanye nini? Ndio watu wa ile deal ya kusema ati amemiskari. So kufika pale kwa restaurant akapata kuna wajamaa watatu pale kwa restaurant. Kidogo akajifanya tumbo inamuuma. Akamuuliza vipi madam tu, ni vipi uko na shida? Akamwambia hapana, niko tumbo inaniuma kidogo, nataka kukimbia usi. Akamwambia naweza kupeleka. Akasema hapana, niko na nishaita mtu wa taxi. Akasema oh, sawa sawa. So kidogo akamwambia pia Eddie alipiga simu jana usiku na alikuwa anakutafuta, akasema simu yako ingi huko unashika. Akasema simu yangu ilikuwa silent. Akasema okay. So akamwambia utakuwa in charge, utaniangalilia vitu hapa. Akasema shift yangu imeisha, maybe huyu. Akasema ni sawa. So ameteremka pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Jojo na Val. So Jojo na Val. So kidogo wakaendelea pale kutembea tembea kidogo akapata Jayden amekaa pale. Kuona Jayden amekaa pale mbele kidogo. So walikuwa bado wanaongea akisema mazee, mimi nakuanga na dai Jayden vibaya sana. So kidogo akamwambia hata ndio yule ameketi pale mbele. So kidogo Val na kerere yake akakimbia kwenda kumsalimia. So kidogo pale akaanza sasa Jayden, sasa Jayden umeshindaje? Hata hajajibu ameshamwongelesha. Jayden akaambia niko poa. Akaambia umeshindaje? Yani like Habari ya madays ni Jayden akamuuliza unamaanisha? Anasema habari ya shule, habari siku moja hatujaonana. Akaambia iko poa. Akaambia na by the way thanks kwa ile food ulileta jana manze, iliweza. So kidogo vile alisema hivyo, tunamuona Jojo anaangalia Jayden like hey, alileta food. Akamwambia ilikuwa tamu, alafu ambie dad wako thanks manze, hiyo food ilikuwa tamu sana. So kidogo Jayden akaambia Jojo, hope pia sahani yenu ilifika jana, chai yenu ilifika jana. So akamwambia plate yao iko kwetu bado, hao walikuwa wako kwa farm, wako pale kwa Mark. So kidogo huyu naye akaanza like, unajua hiyo food yenye ulileta ilinikumbusha wakati tulikuwa wadogo, wakati manze tulikuwa tunaenda ka picnic pamoja, wakati tulikuwa tunaenjoy pamoja nini. So Jayden anabambiki na hiyo story hata kidogo. So pia Jojo anaanza kuboeka na hiyo story. So kidogo anaendelea pale kumwongelesha huyu jamaa ana kazi yake kidogo, gari ikakuja akaambia Jaden akaambia Jojo mazee tunaweza chomoka mat ndio hiyo. So wakatoka. Jaden akamwambia mazee bye. Huyu akabaki nyuma akaambia Jojo, Jojo mazee ufanye vile nilikuambia, nitetee bana, nitetee vile nilikushow. So wale wakaingia kwa gari, wakatoka. Kuingia kwa gari pale wakati walikuwa wanatoka, Jaden of course wamekaa karibu na Jay na Jojo. Kidogo Jaden akamwambia mazee, na mbona leo unakaa umeboeka? Akasema hapana, niko sawa. Akaambia okay. Akaambia mazee thanks mazee kwa ile text ya jana mazee, ilinibamba sana. Akamwambia hata mimi sijui kwa nini nilitext, sijui hata nilifikiriaje nikatext. Akamwambia either way mazee nilibambika mimi nilibambika tu na hiyo text. Akamwambia mazee wow that's kind of you. So kaendelea pale ni kama kidogo anaweza kumbaba, but akamuuliza nani kuulize mbona Vala amekuambia story za picnic? Akamwambia hizo ni story tukifunga shule tunajiunganga watu wa kijiji tu wote hivyo, tunaenda tu place huku wanabeba food, drinks nini, so tunakaa pamoja at least tuna feel kama familia moja, tunakula vizuri, tuna enjoy kabisa. Ni kujibamba tu. Huyu akamwambia okay, ndio kama Sharon. Akasema hapana mazee, imagine vile anajibambanga na kila mahali anaingianga, yeye hupita kila mahali. Imagine yeye ujinice tu. So akamwambia mazee, unafaa pia uanze kufanya nini, ukamna sisi. Huyu akamwambia hapana, that is not a cup of tea for me. Akamwambia hapana, huwezi sema hivyo na ujijaribu mazee, unahitaji ujaribu alafu uone vile itakuwa, but inakuanga poa sana. So next mazee nakuhitaji pia pale. So nakutoa pale kidogo na kupeleka kwa Kate pale, unamwona Kate pale ameketi kwa kiti na meza, kwa meza peke yake pia kuna vitu anavazawaza pale kidogo 1 2. So akiwaza pale alikuwa peke yake kwa nyumba pale. So kidogo jamaa yake akampigia, akamtext yule boyfriend yake. Akamtext akamwambia hi babe mazee, kesho nitakuwa free mazee. I hope pia unaweza kuwa free tukutane mazee. Au yule akareply akamwambia yeah, akampia mazee, akamcall. Akamcall akamwambia hey hi babe, akamwambia hey ukoje, akamwambia niko poa. Hata saizi niko kwa nyumba tu peke yangu. Akamwambia hey, oh ni sawa. So akamwambia mazee, kesho basi umesema tukutane kesho, ya iko sawa basi nitakwambia time nitakuwa free tukutane. Huyu akamwambia pia lakini ningetamani mazee tukutane the whole day. Akamwambia vile nimekumiss nini, akamwambia ni sawa nitakwambia time. So kidogo nani akaambia huyo Kate, akaambia boyfriend yake sasa, ma brothers wangu wakuje Nairobi, wanaenda Mombasa. Akamwambia wow that's great news, vipi ilifanyikaje, nipatie udaku. Akamwambia Mercy being Mercy, Mercy ni ule msichana mwingine wa kwao huko. Akasema kuna vile aliwachanganya mpaka wakaamua kwenda wapi, wakaenda Mombasa. Akamwambia udaku ingine nitakuja kukuambia tukifanya nini, tukikutana nitakupatia udaku yote vile mambo kunaenda pale. Akamwambia ni sawa, akamwambia usijali, usikuwe na pressure, itakuwa sawa kabisa. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Mark. Sasa kumbuka Mark walitoka asubuhi na Neema pale wakaenda job. Sasa wanafanya kazi pamoja, but Mark anafanya kwa shamba, yeye anafanya wapi? Yeye anafanya kwa restaurant. So kufika pale wamekutana na boss. So kukutana na boss pale kidogo, Neema ni manager akaamua kuambia boss, mazee kuna vitu nahitaji, kuna nahitaji touch tofauti. Nahitaji tubadilishe viti kidogo, design kidogo, tuweke design traditional hivi kidogo, makateni hivi kidogo kidogo hivi. Akamwambia ni sawa mazee, vile wewe unaona iko sawa. Mark pia alikuwa pale, akasema ni sawa vile unaona, wewe fanya vile unaona. Sha akamwambia pia one more thing mazee, pia menu itabidi tumebadilisha pale kidogo vitu moja moja mbili, najua ita cost kiasi. Au jamaa akasema hapana, I believe in you, wewe fanya kila kitu yenye unaona iko poa. So wakatoka pale wakaingia pale kwa hoteli. Kwa hoteli alikuwa na wajamaa watatu. So kufika pale akauliza wengine wako wapi, akaketi amefanya wote mko hapa. Akamintroduce kusema huyu ni hivi, huyu ndio main chef wangu na tumekaa naye kwa muda mrefu.
Huyu anaitwa hivi, huyu ndiye tumekuwa na yeye nikimtuma pale supermarket, yeye ndiye anatumwa tumwa pale mkazi za mikono pale jikoni. Huyu pia mwingine ni new employee wangu. So akafurahi huyo jamaa akasema okay, karibu sana. So kidogo akaambia, na hivyo nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Uzuri nyinyi wote mko hapa. Kuanzia leo sasa hivi dakika hii muda huu Neema ndiye atakuwa main chef. Kidogo jamaa akaanza kushtuka kuangalia. Kuna jamaa mmoja hapo ni kama kuna issue sana. Kuna jamaa mwingine hapo. So huyo mwenye ni kama anatumonga duka. So kidogo chef kashangaa, main chef kivipi? Odha kuuliza, akaambia huyu ndiye atakuwa main hapa na ndiye atakuwa in charge wa kila kitu. Cleanness, food, kila kitu yeye ndiye atakuwa in charge. Yeye ndiye atakuwa kusema hapa. Yeye ndiye ata control kila kitu sasa. So kuna huyo jamaa ambaye ni main chef akamwambia boss, I think kuna vile hapa hatuelewani. Mimi ndiye nakuanga main chef hapa hivi. Na hivi nimekuwa hivyo kuanzia muda mrefu. Sasa saa hizo ukisema tena sijui mtu mwingine jikoni pale, akamwambia mimi nimekuambia hivyo. Neema ndiye ata control kila kitu, mtatumia recipe yake kupika kila kitu, ni yeye ata control. Huyo akasema na vile mimi sipendangi kuwa chini ya mtu. Akamwambia itabidi umejipanga kufanya kazi na Neema kwa sababu hii hoteli inaniletea hasara na anaweza ifunga sasa hivi. Na hii ni chance yako ya mwisho, either ukubaliane naye ama uache. So nimekuambia kuna huyu chef na huyu jamaa mwingine ni kama wako pamoja sana na wana wivu. So huyu jamaa mwingine ana celebrate, anasema iko sawa boss, tutafanya kazi na yeye. Sawa wawili, huyu chef na huyu mwingine mwenye huwa anatumwa supermarket wa kazi wa mikono huyu. So huyu anasema hivi, huyu wamenyamaza tu kidogo, huyu mwingine akasema hii itakuwa noma. Wakatoka kenda, jamaa boss akatoka akaenda, Neema alikuwa ameketi pale na Mark. Kidogo Cliff akakuja, Cliff kukuja akasalimia Neema, akamwambia Neema, habari ya asubuhi, akasema mzuri, akamwambia congratulations, akamwambia ni sawa. So kidogo akataka kuongea mingi, Mark akamwambia Cliff, mazee itabidi tuende tuache Neema baki afanye kazi. So Mark akamwambia Neema, in case of anything mazee unipigie simu. Akamwambia ni sawa, nitakucall. Na wakaamuka wakachomoka, kila mtu kazi yake sasa. So Neema akaanza kazi. Kumbuka kuna huyu jamaa mwingine mwenye alikuwa na sound fit, alikuwa anapanga panga tu viti hapo kidogo. Neema akamwambia hebu nisaidie tape measure pale, akamletea kidogo, akamwambia nataka tuanze kupima dirisha pale, tukimaliza dirisha tukuja pale kwa viti, pale kwa meza nini kidogo. So nakutoa pale kidogo na kupeleka kwa JJ, J, not JJ, na kupeleka kwa Jojo na boyfriend wake. So walikuwa wanatembea pale kidogo. So wakati wanatembea pale kidogo, wakiongea, kuna ule beshte mmoja wao alikuja. So vile alikuja akasalamia nani, akasalamia boy peke yake, akaacha msichana. So msichana akasema, so jamaa anafikiria vile amekasirika, juu vile niwaambie ukweli mimi itaniumiza. Akaambia usijali, wachana na yeye. Akaambia yeah, mimi niliwaambia ukweli. Design nyinyi mlikuwa mna behave, mnaongea, mlikuwa mnaongea kama watoto wadogo, watu hata mnashinda watu wa village. Akamwambia wachana naye. Jamaa yake akamwambia by the way ulikuwa right, na akamwambia yeah. Akamuuliza ama pia ulikuwa offended. Akaambia hapana, mimi niko sana, ulikuwa right. Akasema ni sawa juu. Na akamwambia pia nimefurahi kwa sababu umenitetea kwa side yangu. Akamwambia yeah, uko right. Mazee tulikuwa tunaongea but tulikuwa tunakaa hapa, hakuwa na kitu yote personal. Akasema hapana, hiyo kubonga iko fiti, watu wabongi hivyo. Hiyo yenyewe ilikuwa mnabonga vibaya sana. Akamwambia ni sawa, tulikuwa tuna fun tu, lakini tangu kugundua siku hizi stories zao siko huko hivyo. Akamwambia ni sawa. So kidogo Jaden, nani, George akaamua kuambia huyo boy wake, mazee, na feel kama siku hizi mazee hii love yetu ni kama si kama ya kitambo, na feel kama unanipotelea sana. Sioni kama iko very strong. Naona ni kama nafaa turudi kwa ile love yetu ya kwanza. So jamaa akamwambia kwani sasa una feel aje? Una feel kama umeboeka na mimi? Akamwambia sio hivyo, na feel mazee tunahitaji kurudi kwa ile love yetu ya kwanza mazee, vile ilikuwa mazee, tuibuild tena. Oh, so nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa ile restaurant mpya ambayo Neema ndiye boss. So yule chef na yule jamaa mwingine wakaenda pale kitchen. So kidogo yule chef akamwambia hakuna menu inabadilika hapa, tutakuwa tunatumia menu yetu yenye tumekuwa tukitumia. Hakuna menu kubadilika hapa hivi. So yule jamaa mwingine akamchangia akamwambia ya, hakuna menu inabadilika hapa. Ya, hakuna menu inabadilika hapa. Wewe ndio kusema, wewe ndio kusema na hakuna kitu atatuambia. Kuna kitu akitatuambia. Sasa alikuwa ameinama pale kidogo, Neema akaingia na yule jamaa mwingine. So huyu mwingine akamuona, akamuuliza na mbona umenyamaza kuongea? Akaanza kusita sita, akaambia nyinyi sasa nimekuja nataka tupange kazi. Kazi ni simple. Tunataka tubadilishe hii mtaa, tubadilishe menu, tubadilishe kila kitu. Huyo jamaa chef menu akamuuliza, nikuulize wewe ni nani?
Na uko na experience ya muda gani ndio kuja uanze kunipanga hapa kazi? Akamwambia ni Neema sasa round amekuwa mkali. Akamwambia ningekujibu lakini wewe si bosi wangu. Na ni ili na hapa sasa hivi unafaa cooperate na mimi. Kitu ya kwanza nahitaji kufanya hapa ndani ni usafi. Hakikisheni hapa ndani ni safi sana. Akaambia wewe na wewe make sure hapa ndani ni usafi, mkimaliza muende kwa choo. Moba ziko wapi? Akauliza kuonyeshwa ndio hiyo. Akaambia kwanza hii moba, hii maji chafu mwage na muende muioshe vizuri. Hapo iko clear. Huyo mwingine akasema iko clear. Akaambia na wewe chef, kuanzia kesho niko nakuandikia menu yenye utakuwa tunaitumia hapa hivi. Kuanzia kesho hiyo ndio menu utakuwa unaitumia. Sawa sawa? Akaambia wewe kama wewe unaniambia kama nani? Akamwambia nakuambia kama mimi ndiye kusema hapa. Boss alikuwa clear, alikwambia mimi ndiye kusema hapa hivi. Sawa sawa? Utafanya kenye nataka. Akamwambia hakikisha ukipika hapo una clean hapo inakuwa safi sana. Na hiyo mwiko nisikupate ukiitumia kesho tena. Na akatoka akaenda. So yule jamaa mwingine akajifanya anaruka tena anampiga kofi, lakini ni ile ya kujifanya juu ameshaenda. So huyo jamaa akauliza, we Master Chef unasemaje? Akamwambia ni msichana kwa alikuwa anaongea, alikuwa anasikia kumweka tu ngumi. Sasa yeye anaongea ameshaenda. Vile anaongea tu na yeye ameshaenda. So jamaa anasema nilisikia kumchapa, nilisikia tu kumpiga tu ngumi mimi masikio nyingine ipite kwa nyingine, ama nivurute ulimi yake alafu nikate. So jamaa mmoja mwenye alikuwa amebaki hapo ule mpoa akaambia mzae, unaongea vitu gani? Akamkemea bana, akasema toka hapa, we ni nani? Unaongea kama nani? Hebu toka hapa uende. Toka. Ha? So jamaa huyu jamaa mwingine pia akamwambia hebu toka hapa. Unakuanga na utiaji wewe. So jamaa akachukua ndoo akajitoa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka kwa Sharon. Unaona Sharon pale huko kwa barabara anatembea. So kuna mtu amekutana naye pale. Mama ya yule kijana mwenye alikuwa anabebanga Jojo kitambo, mwenye Jaden ashaimpiga siku moja juu ya kutishia nani? Juu ya kutishia Jojo pale. So akakutana akamwambia, umepotea. Akamwambia ya nimepotea mimi siku hizi najifungia tu kwa nyumba, ni kwenda tu kuchukua chakula na kujifungia kwa nyumba. Akamwambia kwa nini? Akamwambia hey, wacha tu. Nakuambia lakini ikuwe tu between mimi na wewe. Akamwambia okay. Kumbuka Sharon wa vitina, nataka sasa kuconsume vitina vizuri. Akamwambia kijana yangu siku hizi halali. Alipoteza ile kazi. Akamuuliza kwa nini? Akasema najaribu kumuuliza kwa nini alipoteza kazi, asemi. Akasema uko sure? Akasema yeye huwa asemi. Yaani nakwambia anakuanga tu kila siku ni kutafuta kazi, ako na stress, analia kwa nyumba hakuna, ni kuzunguka tu, yaani anazunguka kila siku kutafuta kazi. Akamwambia na kwa nini asirudi kwa ile kazi? Akamwambia hiyo huoni kama atarudi kwa zile vitu alikuwa anafanya kitambo, kuuza madawa nini nini. Akasema hawezi, alini promise hawezi. Akamwambia yeye okay. Akaniambia lakini kuna kijana mmoja anachukia. Akamuuliza nani? Akamwambia Jaden. Akamuuliza Jaden mmoja huwa barasa. Akamwambia yeye kwa nini? Ati alipiga kijana yangu siku ingine. Kwa nini ampige? Akamwambia ati alimpiga juu ya msichana, anamsingizia ati amechukua msichana wake. Ati eti? Hey, ati amechukua msichana wake. Unamaanisha nini? Akamwambia Jaden huyo mmoja huyo. Hey, huyo mmoja namchukia sana kwa maisha yangu huyo kijana. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa restaurant pale. Kumbuka Neema alikuwa bado ana sort sort vitu kidogo, tunamuona Naomi amekuja. Naomi kukuja, alikuja na nani? Alikuja na ule Cliff. So wakati aliingia ndani pale, Naomi anauliza Cliff, kwa nini unanifuatafuata? So kufika pale kidogo akaita Cliff, akaita Naomi, Neema, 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 akakuja. So kukuja akamwambia, unafanya nini hapa? Akamwambia, niko na sort vitu hapa natengeleza 1 2 3. Akaambia, hata vile nimekuona nimesha appetite yangu ishaharibika. Akampatia maua fulani alikuwa ameleta pale. Kumpatia maua wakati Neema anataka kumwaga, akamwambia no no no, usini hug. Yaani ameboeka na design yako. So kidogo nani Cliff akasema, na si unaniaibisha. Unanunulia Neema maua na mimi hata sijambaia kwanza. Neema akamwambia no need, it's okay. Iko sawa sawa. Usijali, iko fresh. So huyo Naomi ni kama sijui alikuwa na wageni, alikuwa anawaleta pale, akaambia mazee, wageni wangu wanakuja hapo waharakishe mazee, kila kitu ikuwe sawa. Hakikisha place iko sawa. Akasema by the way niko nashughulika, niko nang'ang'ana kuhakikisha kila kitu itakuwa sawa kabisa. So kidogo Cliff akasema okay, naona mko unafanya usafi usafi, mimi acha nitoke nikuache niende. So yeye akatoka. So na Naomi naye pia akatoka akaenda akamwachanisha pale. So akatoka na ile maringo ile kujifanya ende kusema ni kama amekutana na mtu wako low class sana hivyo, akachomoa akaenda.
Yaani watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo. Watu wangu wa nguvu, kama kawaida nitakuwa nakupatia updates na mapema tena sana vile mambo itakuwa inaendelea. Watu wangu wa nguvu, Kenya, naomba tu mtu wangu ni usubscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Kama kawaida mambo inakuwa shwari tena kabisa, watu wangu wa nguvu. So hakikisha pale una subscribe manze, itakuwa vizuri tena sana. Mambo inazidi kuwa moto, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Anyway, watu wamekuwa wakisema manze, Naomi mwenye ameingia saizi adilivi kama yule mwingine. Hiyo mambo iko mezani pale inashughulikiwa na tutakuwa tunaona tunafanya vipi, watu wangu wa nguvu. Sijali, itakuwa fresh tena kabisa, watu wangu wa nguvu. Subscribe pale. Aha.